Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuhusu swala la maandalizi. Maandalizi yako vizuri, nimejiandaa vizuri kwenda kumkabili Philippines. Mara nyingi wa Filipino huwaga ni wagumu sana, kwa sababu ukiwaona wanaonekana kama laini, lakini ni wagumu sana. Mimi nishakutana nao sana, yani bara la Asia nishalivuruga na nishawapiga sana. Kwa hiyo nawajua, nisiwezi kuwadharau. Kikubwa tu wana Mwanza wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wengi walikuwa wanasikia tu Fadhili Majiha tangia ngumi ambazo hazioneshwi na mpaka sasa hivi zinaoneshwa. Kwa hiyo safari hii taelekea Mwanza kwenda kuwaonesha ni nini ninachokifanya dhidi ya Philippines.
Wengi watakuwa wanakufahamu Fadhili Majiha kutokana na pambano lako ambalo ulifanya vizuri nje ya nchi kipindi kile chini ya waziri wa michezo alikuwepo Mwakyembe kama sikosei. Hebu wakumbushe namna ambacho ulichokifanya.
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza nilichukua WBA Pan Africa, nilimpiga bingwa Nairobi, nikachukua WBA Pan Africa, nilimpiga bingwa South Africa, nikatoka hapo nikaenda Indonesia nikampiga bingwa, nikatoka hapo mechi yangu ya mwisho nilienda kumpiga bingwa Uingereza. Hiyo ndio ilikuwa mechi yangu ya mwisho, nimempiga bingwa knockout round ya 4 kwenye raundi 10, nikarudi na ushindi mkubwa sana hapa. Ni kweli kipindi waziri yupo Mwakyembe, kipindi kile nilipata kuongea naye na kukutana naye, tukazungumza mengi, nikamwambia nitatetea mikanda yangu kwenye ardhi yangu, lakini bahati haikuwa upande wangu. Umeona bwana, mikanda ikasijatetea na hiyo mikanda bado ipo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimepata sponsor wengine ambao na imani kabisa nitafika pale napokusudia kufika, na ndoto zangu zote nilizozielekezea nimeelekezea sehemu, naamini kabisa ndoto zangu sasa hivi ndo naenda kuzishika.
Baada ya kujua unakwenda kukabiliana na mpinzani wako huyu wa sasa, kwa ulivyomfuatilia unaweza kutuelezea ni mpinzani wa namna gani?
Aya, mpinzani anacheza Southpaw na nimemfuatilia na nimeona madhaifu yake. Ni bondia mzuri kwa sababu kashachukua WBC ya kwao, kuna baadhi ya mikanda ya kwao, lakini mimi anitishi kwa sababu huwa nimemwangalia jinsi anavyocheza na mechi yake ya mwisho ambayo aliocheza nimeiangalia, alipoteza kwa pointi. Kwa hiyo yani anisumbui kwa sababu ni bondia ambao namwangalia mara kwa mara na najua ni kitu gani cha kumsababisha mimi niende nikampige. Kwa sababu nishaangalia madhaifu yake, kwa hiyo mimi nitatumia madhaifu yake kwenye kutrain, nitakuwa na train kwa sababu yake yeye.
Kipi kinakupa jeuri hasa unapoenda kukabiliana naye huyu mpinzani wako?
Ya, kinachonipa jeuri kutokana kwanza najiamini, alafu ni bondia wa muda mrefu, alafu ni bondia ambayo ni namba 1 Tanzania. Katika mabondia wote unaowajua mimi ndio namba 1, na kwenye uzito wangu mimi ni namba 1, na pia vile vile nimekutana na mabondia rank ya dunia namba 5, namba 6, namba 7 au kina Marlon Tapales, CJ Winnie Ancajas, ni mabondia wakubwa sana. Lakini kwa yeye kiwango alichofikia hawezi kunifikia. Nitampiga huyu afu nitahitaji bondia mwingine mwenye renki kubwa ili nimpige vile vile.
Una lipi la kuambia vijana ambao wanachipukia kwa sasa kuelekea katika mchezo huu?
Aya, vijana ambao wanachipukia kwa sasa, kwanza la kwanza tufanye sana mazoezi, kwa sababu kuna baadhi ya mabondia ambao sasa hivi wanachipukia wanapenda sana, wanacheza mechi moja anaitwa champion, champion, champion. Hauji hivyo, unatakiwa ujitume, upambane. Yani champion wenyewe wenye zile mashirikisho ya boxing ambayo kuna mikandao huwa wanaitoa, mgombanie, mnapambana, ukishashinda pale ndo utasikia new champion. Yani unakuwa champion mpya. Kwa hiyo kwanza wafanye mazoezi sana, kwa sababu mechi za sasa hivi mara nyingi zinaenda live, ukikaa nyumbani watu wanakuona nini unachokifanya. Kwa hiyo napenda sana kuambia vijana ambao wanaochipukia wafanye mazoezi sana, alafu wasiwadharau wakongwe.
Hapa tunavyozungumza na wewe, watazamaji bila shaka wengine watakuwa wanafahamu, wengine wafahamu. Tunazungumza na bondia nambari 1 nchini Tanzania katika uzito wako, lakini pia katika uzito wako ni namba 1 na Tanzania pia kwa namba 1.
Na Tanzania yote namba 1.
Baada ya wewe anakuja Tony Rashid.
Tony Rashid anakuja Ibrahim Class. Badala mimi namba 1 anakuja namba 2 Tony Rashid, namba 3 Ibrahim Class, namba 4 anakuja huyu nani huyu, namba 5 nahisi kama kwenye Hassan Mwakinyo hivi na wengineo kushuka chini.
Kwa mimi ndo namba moja yao.
Unaridhika na sifa unazopewa kwa kuwa wewe ndio namba moja au bado unaona heshima yako hujapatiwa?
Kiukweli bado heshima yangu haijafikia pale ninapohitaji. Wao ndo wanabadilisha matokeo na wao ndo wanajua nini ninachokifanya, lakini dhamira yangu nifike mbali zaidi ya hapo. Yaani sitaki kufikia nyota 2, 3, maki sasa hivi na nyota 3. Nilikuwa na nyota 3.5 ikapungua kutokana na box rank jinsi zinavyosheki, nikafikia nyota 3. Lakini lengo langu nifike kwenye nyota 5. Hizo ndo ndoto zangu. Na naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika.
Licha ya kuwa bondia bora Tanzania, lakini hatusikii yaani ukitangazwa kama walivyo mabondia wengine, labda hapo haswa ni nini?
Mwenyezi Mungu anasema lilia sana bahati. Unajua kipindi mimi nafanya vizuri, bahati hakuna, haikuwa upande wangu. Kwa sababu mimi nishachukua mataji makubwa nchi tofauti na ita Tanzania, lakini sijulikani. Na ilikuwa yani nampiga bingwa Uingereza, nampiga bingwa Indonesia, nampiga bingwa South Africa, nampiga bingwa Kenya, na kuja hapa kama akijatokea kitu. Lakini mtu anafanya kidogo kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo ile ilikuwa sio bahati yangu. Lakini naamini Mwenyezi Mungu kwa sababu hawezi kumtupa mja wake. Ipo wakati wake. Naamini kama sio kesho, kesho kutwa. Na kama sio leo, kesho. Kwa hiyo naamini kabisa Mwenyezi Mungu huenda hii ndio itakuwa fursa yangu sasa kuonekana nini ninachokifanya.
HassanMwakinyo yeye amekuwa akizungumza kwamba hataki kushindanishwa na bondia yoyote kutoka hapa nchini. Wewe unalizungumziaje? Endapo ukipewa pambano naye utapigana naye?
Kwanza HassanMwakinyo mimi ananijua kama kaka yake. Mimi niko zangu Malaysia Kuala Lumpur, ashari kunipigia simu, bwana brother nataka fight hivi na hivi. Umeona bwana? Kabla hajafikia kufikia hivyo HassanMwakinyo. Kwa hiyo yeye kama atajizungumzia yeye ndo nambari 1 Tanzania, hataki sijui kufanyaje, hayo ni maamuzi yake kwa sababu kila mtu ana ndoto zake na future zake. Yeah.
Nije katika fight ambazo umepigana, pambano lako likutambulisha ni lile ambalo lilifanyika Afrika Kusini bila shaka kama sijakosea, ambao watu wengi walikujua. Baada hapo ulivyompiga mpinzani wako kutoka nje ya nchi ya Tanzania, jina lako lilitokea kukua zaidi pengine. Na ukiangalia katika rekodi kidogo mapambano yako, baadhi yaliyopoteza ni yale ambayo ulicheza nje ya nchi. Nini ambacho unakiona pengine tunapokwenda nje ya nchi tofauti na kuchezea hapa nchini Tanzania? Tukienda nje ya nchi tunapoteza wengi wetu, lakini tukija hapa Tanzania tunafanya vizuri. Na huyu bondia anayekuja hapa ni nje ya nchi, lakini atacheza hapa nchini Tanzania.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndani ya nchi hapa sijawahi kupoteza fight aina yoyote. Na mimi nilikuja kumpiga Francis Miausho wakati yuko kwenye bora. Sio sasa hivi kashakuwa mtu mzima. Sawa, yuko wa moto. Mimi nimempiga Francis Miausho 2015. Iliko Indo pale. Na tangia nilipompiga Francis Miausho ikasijapata mechi ndani ya mwaka mmoja na miezi mitatu. Sasa tukirudi katika mapambano ambayo mimi nimeyapoteza nje, ni mapambano ambayo yale ambayo unaona kabisa umeenda kupigishwa, kwa sababu unaambiwa unaenda kucheza kilo 52 Superfly, unaenda kukutana na mpinzani ana kilo 58, 57. Na bahati nzuri mtu anakupeleka kama mzigo tu. Yaani agent alikuwa tayari kasha organize, anakuambia bwana utaondoka na kocha yako, mwisho wa siku hakuna kocha, hakuna nani, unapanda ndege unaondoka. Na ukifika kule lugha gonga, na kama kaambia bwana mbona weight imezidi, amuelewani. Watu wa mwisho kutoka na wewe umeamua kwenda kupambana, inabidi upambane tu. Kwa sababu watu washagharimu gharama zao na kila kitu. Lakini kutokana tu na watu wa kutetea ndio inaonekana inabidi tucheze tu, mwisho wa siku ndio inakuwa vile.
Nimemaliza. Kwa nini chochote ambacho hatujakuuliza ungependa kuzungumza, huu ndio wakati wako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuishukuru HB Sadeki Boxing Promotion kwa kuweza kunipa pambano ndani ya ardhi yangu. Nitawaizilishia Watanzania nini ninachokifanya, kwa sababu mara nyingi tu nilikuwa nastukizwa mechi kama ile ambayo nilichezaga pale Zedomu na ule Mgana. Ile mechi nilistukizwa ndani ya siku 24, na kuna baadhi ya watu walisema mimi sio raia wa hapa, walisema mimi raia wa Zimbabwe. Nikamwambia sasa mimi nitajua hapa kama raia wa Tanzania au wa Zimbabwe. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza. Mimi ni Mtanzania halisi, wazazi wangu wako hapa, ni watu wa Lindi. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni Mtanzania na Makonde wa Lindi. Kwa hiyo nitawaonesha nini ninachokifanya ndani ya ardhi yangu. Sina mengi. Wadau wa ngumi, watazamaji wa ngumi wajitokeze kwa wingi, watie dua zao ili twende kufanya vizuri Mwanza dhidi ya Philippines.